Mheshimiwa Rais, mimi nimetembea na wewe na mimi nahurumia sana wale watu wanafikiria naweza tisha wewe. Mimi nimetembea na wewe hii Kenya, na kama iko Mau Mau, Mheshimiwa Rais ni wewe, kwa sababu wewe hautishiki. Hakuna mtu anaweza kuletea maneno ati anakutisatisha. Sasa juzi nimeona iko watu wameenda pale South Africa, mpinzani wako wa last year, na nimemuona katika ile pahali tunakumbuka Nelson Mandela. Nikitaka nimuulize kwa heshima, kwa sababu hata kimiaka yeye ni mzee wetu, kwa hivyo namheshimu. Akienda pale South Africa ni vizuri akague Nelson Mandela Madiba, yeye alikuwa kiongozi wa namna gani? Yeye hakuwa kiongozi wa kutisha watu na wa kurusha mawe na wa maandamano. Now the circus is now becoming even comic, because the other day tuliwaona wakisema iko na whistleblower. Whistleblower ati amekuja na maneno ya uchaguzi, ati yeye alikuwa na server yake na kompyuta yake na form 34A yake. Nataka niwaeleze hawa whistleblowers. Tulikuwa na World Cup na World Cup imeisha. Pengine hapo mngepata kazi ya whistleblowing. Kwa hivyo hii maneno mnasema ati mna whistleblow, hiyo maneno tafadhali mpe nafasi wa Kenya waendelee na maisha yao. And there is one specific fellow called Jeffrey Smith. Jeffrey Smith came, mtu hapo hapo tu ni Muamerika, na tunaheshimu wa Amerika kwa sababu tunafanya biashara nao na ni marafiki wetu. But this specific one founded a company called Vanguard Africa. This guy, last year during the elections, he was one of the contractors of Azimio. And they signed a contract upwards of $15,000. He was paid some money, ingine hajalipwa. Hiyo Vanguard Africa, John Githongo amekuwa the advisor ya hiyo katika Afrika. Yule John Githongo alienda katika mahakama, anapeleka maneno hapo ati yako na ushahidi, majaji wakawamwambia atoroke. So sisi tunataka tuambie Tinga na hiyo grupu yote ambayo walikuwa wapinzani wetu last year. Wa Kenya, hata kama tumesoma na basari, tumeerevuka. You cannot purport to whistleblow, and the person whistleblowing is your employee. This is a person you actually owe money. Please, hiyo madeni yenu mnaitishana yenye hukulipa huyo Jeffrey Smith, mulipane pole pole, muache kutisha Wakenya. Na pia nataka niwaeleze ya kwamba wewe uite maandamano hata kesho, lakini kama maandamano ni kitu ya manufaa, kesho tukuone na jamii yako kwanza mstari wa mbele mkipeleka hiyo maandamano mbele. But I want to warn you that Kenya, there is no more person to intimidate. You cannot intimidate our President William Samoei Ruto. Huyo ni jaba. You cannot coerce anyone and you cannot extract any personal benefit kwa kutishia Wakenya utaandamana. Uandamane, ufanye nini, lakini mimi kama NdindiNyoro nakuambia nikiwa hapa Kirinyaga, kwa hiyo maandamano yako usiguze biashara ya Mkenya hata mmoja. Na kwa hiyo maandamano mimi nitakuombea ruhusa hata kwa rais wetu, ikiwezekana hata serikali ipelekee watu maji pale na hata soda. Wakiandamana wanakunywa kidogo, wanarudi maandamano. Lakini wache kutishia Wakenya, my friend. Sisi mlikuwa na deep state na system, na hiyo bado haikuweza hii Mau Mau. Sasa maandamano, my friend, acha ninyamazie hapo. Sasa nikikaa chini, ningetaka niite mmoja wetu asimamie hawa wengine wote, Mheshimiwa David Ochieng wa pale Ugenya, pia yeye aseme jambo. Alafu Mheshimiwa Gachoki, you come back here uendelee na program. Karibu sana Mheshimiwa.